Pia katika sifa za huyo mtoto au huyo nabii ambaye atakuja, wa musaddiqan lima baina yadayhi, atakuja kusadikisha yaliyopita nyuma yake, kwa maana hatokuja kupinga. Na mwenyewe alisema kwenye Injili, asema sikuja kupinga Taurati wala kutengua nukta moja, hata moja hatokutengua. Tuko pamoja eh? Yeye amekuja kusadikisha tu. Alafu huyu bwana mimi nashangaa sijui kwa nini watu wanadandia gari si ya kwao, na gari ishajaa wanalazimisha, wakati iko wazi. Watu waliotumwa nao kwenye Injili au kwenye Bible wametajwa mpaka idadi mpaka idadi wametajwa. Anasema sijui wa kabila la nani 12,000, wa kabila la Lawi 12,000, wa kabila nani sijui 12,000, 12,000 mara 12. Tuko pamoja eh? Sasa utashangaa na watu na wao sijui hawamo kwenye Lawi, hawako kwenye kabila, na yeye ajiingiza humo humo. Wakati wametajwa sasa kila kabila au kila tumbo ni 12,000. Na katuma kwa mataifa 12, 12,000 mara 12,000. Ngapi jamani? 12,000 mara 12, sio 12 mara 12,000. 12,000 mara 12. Kwanza 12,000, au sio? Mara 10 ukizidisha 0 pale inakuwa ngapi? 12,000 ukizidisha 0 inakuwa vipi?
Mara 10 itakuwa 120,000.
120 eh? Alafu ongeza na 12 mara 2.
Mara mbili. 44.
100, 100,000.
24.
Hao ndio watu ambao katumwa nao Yesu.
140, 140, 24, ndio 44,000.
100, 1,240,000.
1,240,000.
Basi ndio watu ambao katumwa nao. Sasa utamkuta mtu atoka Kisarawe na yeye asema naye ajiingiza naye yumo. Na yeye yupo. Gari ishajaa. Sasa wengine ndio maana kule wanaambiwa siku hiyo watakwenda hawa wamwambie baba tulikula, akishapita watu wake 12,000 12,000 wanafunga mlango wake, wanabaki wengine kugonga, baba tufungulie, anambia sikujui ni mtokako. Tulikula la kunywa pamoja nami, asiwajui ni mtokako. Wewe dandia tu.
Kwa mwalimu, kipindi hicho umati ndo huo tu ama
Umati
ndio huo tu?
kipindi hicho alichotumwa.
Nabii Isa alayhi salam
Darasa ya juzi hukuwa huwepo eh?
nilikuwepo.
Tupo eh? Yaani yeye katumwa kwa Waisraeli 12, mataifa 12.
Tayib,
Lakini walikuweko mitume mengine. Tupo eh? Kwani hata Musa naye katumwa kwa Waisraeli vile vile. Tupo eh? Lakini kipindi hichi ambacho Nabii Isa alayhi salam katumwa, tulisoma juzi tu kwamba kuna Yahya naye yuko katika kipindi kile kile. Tupo eh? Na ina maana ana wa kwake.
ndio
Tayari eh?
sasa.
Kulikuwa wako manabii wengine. Yaani unabii uko nyuma jamani, mimi hufananisha na kitu hichi ambacho kwa njia hii tunafahamu sana na hisi. Ulikuwa kama vile si leo na uwakilishi na ubunge. Tupo eh? Kwamba kuna mbunge sijui wa wapi, wa Fuoni. Kwa hiyo anahusika na watu wa Fuoni, Fuoni tu ana sehemu zake. Ikifika nje ya hapo yahusiki napo. Sijui kuna mbunge sijui wa Bububu, si ndio? Basi ni hivyo. Ilikuwa kuna mtume Isa ana watu wake special 12 mara 12. Tupo. Kuna Yahya ana wa kwake, na walikuweko manabii wengine.
Tayib,
Yaani zama moja pengine kuna manabii watatu, wanne mpaka watano saa nyingine. Tupo eh? Wakati Nabii Ibrahim alayhi salam sio ana watu wake. Huku kuna Lutu yupo, kuna kwa mfano Musa yeye yupo, kuna Shuaibu yupo. Ndio mpaka anakimbia huku ukimbizi aenda kwa Shuaibu kule, akapata huko kule kule ukimbizi nzuri ule. Haya, tunakwenda. Inna Allah wa musaddiqan lima baina yadayhi. Anasema na amekuja kusadikisha iliyopita nyuma yake, mina Taurati, katika Taurati. Lakini pia wali uhilla lakum, pia amekuja kukuhalalishieni nyinyi baadhi alladhi, baadhi ya mambo ambayo hurrima alaikum, ambayo yaliharamishwa kwenu.
Tupo jamani? Kuna mambo ambayo wamekuja kuharamishwa, asema akaja kuhalalishia. Wajitukum biaya, na nimekujieni na miujiza, dalili, min rabbikum, kutoka kwa Mola. Fattaqullaha, jamani muogopeni Allah, wa atiuni, ni mimi mtume wenu. Wa musaddiqan lima baina yadayya, nimekuja kusadikisha yaliyopita nyuma yangu, minat taurati, katika Taurati. Waliuhilla lakum, na nimekuja kukuhalalishieni nyinyi, baadha alladhi, baadhi ya yale ambayo hurrima alaikum, ambayo yaliharamishwa kwenu. Wajitukum biayatin, na nimekujieni na miujiza au dalili, min rabbikum, itokayo kwa Mola wenu, inayoonyesha ukweli wangu. Kilichobaki kwenu, fattaqullaha, muogopeni Allah, wa atiuni, mnitii mimi mtume wenu. Anasema wajitukum kadhalika, nimekujieni vile vile, musaddikan, kuja kusadikisha, lima nazala qabli, ya kile kilichoshuka kabla yangu, minat taurati, katika Taurati. Wajitukum, na pia nimekujieni, liuhilla lakum, kukuhalalishieni nyinyi, baadha ma hurrima alaikum, baadhi yaliyoharamishwa kwenu, min qablu, huko nyuma. Taisiran, kwa hali ya kukuwepesishieni, wa takhfifa, na kukufanya takhfifu, alaikum, juu yenu. Wajitukum bihujja, na nimekujieni na hoja wadhiha, iliyo wazi, ala sihhati ma qultu lakum, inayoonyeshia usahihi wa ma qultu lakum, ya kile nilichokwambieni mimi. Fattaqullaha, muogopeni Allah. Kivipi? Bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa atiuni, na nitiini mimi, fima ad'ukum ilaihi, katika yale ambayo nakuweteni kwayo. Wajiitukum kadhalika, nimekujieni vile vile, musaddikan, kusadikisha, lima nazala qabli, na kilichoshushwa kabla yangu, minat taurati, katika Taurati. Wajitukum liuhilla lakum, na nimekujieni kukuhalalishieni nyinyi, baadha ma hurrima alaikum, baadhi yaliyoharamishwa kwenu, min qablu, huko nyuma. Taisiran, kwa kuwarahisishia, wa takhfifan, na kukufanyieni takhfifu, alaikum, juu yenu. Wajitukum bihujjatin wadhiha, na nimekujieni na hoja ya wazi, ala sihati, inayoonyesha usahihi, ma qultu lakum, ya kile ninachokwambieni. Fattaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa atiuni, na nitiini mimi, fima aduukum, katika kile ambacho nitakuiteni nacho, ilaihi, kwenye hicho. Inna Allaha rabbi, hakika Allah ni mola wangu mimi, wa rabbukum, na mola wenu nyinyi, faabuduhu, muabuduni huyo peke yake. Hadha siratu mustaqim, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, kwa maana ndio dini yangu mie hii ya kumwabudu Allah. Inna Allaha rabbi, hakika Allah ndiyo mola wangu mimi, ndiyo mlezi wangu, ndiye muumba wangu. Wa rabbukum, na pia na nyinyi ndiyo muumba wenu vile vile. Faabuduhu, muabudieni huyo peke yake. Hadha siratu mustaqim, hii ndio njia iliyokuwa iko sawa, kwa maana ya dini ya sawa. Dhalika, yamekuwa hayo, lianna Allaha rabbi, kwa sababu Allah ni mola wangu, wa rabbukum, na mola wenu. Fahuwa wahdahu, kwa hiyo yeye pekee, almustahiku, ndiyo anastahiki, an yutaa, kutiiwa, wa yutaka, na kuogopewa. Faabuduhu wahdahu, muabuduni yeye pekee. Hadha alladhi amartukum bihi, hichi ambacho na kuamrisheni kwacho, min ibadati llahi, kutokana kumwabudu Allah, wa taqwahu, na kumuogopa. Huwa tariqu lmustaqimi, ndiyo njia ya sawa, alladhi la iwajaja fihi, ambayo haina mabonde mabonde na mipindo pindo. Dhalika, yamekuwa hayo, lianna Allaha rabbi wa rabbukum, kwa sababu Allah ndiyo mola wangu na mola wenu nyinyi. Fahuwa wahdahu, kwa hiyo yeye pekee ndiyo almustahiku, anastahiki an yutaa, kutiiwa, wa yutaka, na kuogopewa au kuchiwa, nasema kumcha eh? Faabuduhu wahdahu, muabuduni yeye pekee. Hadha alladhi amartukum bihi, hichi ambacho nakuamrisheni kwacho, min ibadati llah, kutokana na kumwabudu Allah, watakuwahu, na kumuogopa. Huwa tariqu almustaqim, ndiyo njia iliyokuwa sawa, alladhi la iwijaja fihi, ambayo haina mipindo pindo, hiyo njia haina mabonde mabonde. Falamma ahassa Isa minhum alkufra, wakati alipohisi Isa Minhum, kutokana na wafuasi wa al-kufra, kwamba wanamkataa pamoja na kujitahidi kote wamkataa. Alipohisi hivyo, kala, akasema jamani, yeye man ansari ila Allah, nani msaidizi wangu wa kumnusuru dini ya Allah? Alipoona upinzani mkubwa sana, hao wafuasi wake basi ndio wanampiga vita pia. Kala, alisema man ansari ila Allah, nani msaidizi wangu wa kunisaidia kuinusuru dini ya Allah? Tupo jamani? Kala alhawariyun, wakasema wale wanafunzi hawari. Jamani, kila mtu lazima awe na hawari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nabii kila aliyekuja alikuwa ana masahaba, lakini pia anao na hawari wake. Tuko pamoja eh? Na wewe kama ni mwanadini, mwanaharakati, au tunasema wewe unafanya harakati, ni shekhe, ni ustadhi, basi unatakiwa lazima uwe na hawari vile vile. Na hawari mara nyingi nambari yake ni 12. Sawa? Nambari yake ni 12. Hii namba ya 12 shekhe, ogopa sana, ina hawasi kubwa sana. Na ndiyo maana hata hawari wa Nabii Isa walikuwa 12. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pale katika Madina, katika Makkah al-Mukarrama alipokuwa akifanya bai'a, alitafuta watu 12 wale waliofanya nani, akawaambia antum kufalau, nyinyi ndio nakupeni dhamana ya kusimamia watu wenu huko. 12 kachagua. Tupo jamani? Na wewe uwe na hao hawari. Na kila shekhe basi yuko hivyo. Kama wewe huna alafu ajita shekhe, wewe si shekhe bado. Tupo. Kuna masahaba na hawari. Mi hapa naweza kusema nyinyi sio hawari wangu, nyinyi masahaba zangu. Tuko pamoja? Hawari ni wale wanafunzi ambao wanakuwa wanafunzi ni wanafunzi wa kweli, ambao wao wanasoma masomo ya ndani kabisa, ambao hawa anawatumia shekhe kuwapeleka sehemu yoyote, kuwatuma na wakafanya kazi. Tunaelewana? Sasa hii darasa hii haizalishi hawari, hii ni mawaidha tu haya hapa. Tupo eh? Lakini kila shekhe basi anakuwa na darsa yake ya ndani kabisa, si kwamba inakuwa ya siri, lakini inakuwa ipo, wanahudhuria watu maalumu darasa hiyo. Hao ndio wanakuwa ni nani? Ni hawari wake, na hao watafahamu mengi wanakuwa na wanakuwa wako vizuri. Tupo? Kila shekhe yuko hivyo. Sasa we kama na mie shekhe lakini hauna, basi fanya uchague uwe na hawari na wewe. Sio wa kuchagua tu kwamba bwana nyie hawari wangu, hii inakuwa hawari ya kimatendo, manake unawapa elimu, wanakuwa ni wenye kuwa na elimu, sio tu watu bubusa bubusa. Naam. Kwa hiyo kala alhawariyuna, wakasema wale wafuasi hasa waliokuwa wa Musa wanafunzi, nahnu ansarullah, sisi tuko tayari kujitolea kunusuru dini ya Allah. Kama kutafanyika mauaji, tuko pamoja, tutakufa sisi kabla ya wewe. Nahnu ansarullah amanna, sisi tumekukubali, tumekubali billahi, kumkubali Allah. Wa ashhadu, ndio washhad, na wewe Isa mwalimu wetu shuhudia, bi anna muslimuna, ya kwamba sisi ni wanyenyekevu, ni Waislamu, tumekubali. Falamma ahasa, wakati alipohisi Isa, Nabii Isa, minhum, kwa wanafunzi wake au kwa wafuasi wake, alkufra, Ubishi na ukataaji, kufuru, kumkataa. Qala Isa akasema man ansari, yani akachagua jamani, nani hasa wanafunzi watakuwa wewe ansari ambao watakuwa wasaidizi wangu ila Allahi, katika kuinusuru dini ya Allah. Qala alhawariyuna, wakasema hao hawariyuna wanafunzi wake hao, nahnu ansarullahi, sisi ni wasaidizi na watetezi wa kuitetea dini ya Allah. Amanna billah, sisi tumemwamini Allah, tumemkubali Allah. Washhad, na wewe kama nabii tunakuomba ushuhudie, bi anna muslimuna, kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo tuko na wewe. 12 jamani eh? Kama namba 9 naye kuna namba 9 nayo mbaya kweli kweli. 12 ina asili nzuri, lakini namba 9 ina asili mbaya. Mara nyingi 9 shekhe inakuwa kwenye ukorofi ukorofi. Kule Allah anasema wakana fil madinati tis'atu rahtin yuslihuna yufsiduna fil ardi, si ndio? Ulikuwa kikundi cha watu 9 hicho. Shekhe, yufsiduna fil ardi wala yuslihun, hawajui islahi yao, kazi yao kuharibu tu, kupanga mauaji tu. Wanakaa wanasema, sikiliza bwana, tumvamieni usiku tukamuulie mbali, alafu wakija watu waambia sisi bwana mashahidi na mahali kahali, si ndio? Si hatukuwepo bwana, hatujui kitu. Kumbe wao tis'atu rahti hiyo, yufsiduna fil ardh wala yuslihun. Naam, anasema falamma alima Isa, alipojua Isa minhum, kutokana na wale watu wake, al-israr, kung'ang'ania, ala al-kufri, kung'ang'ania ukafiri. Kala, akasema mukhatiban bani Israil, akiwahutubia Waisraeli, man yansuruni fi da'wa, nani atanitetea mimi katika dawa ila Allah? Maana huwezi kufanya dawa peke yako. Tupo eh? Man yansuruni, nani atanisaidia mimi, atanitetea mimi, ila Allah, nipate kutetea dini ya Allah. Na hata Mtume alisema hivyo, wale 12 tupo eh? Aliwaambia jamani, nachukua ahadi hii mnaichukua ya kwamba mimi nije kwenu Madina mnilinde kuliko mnavyowalinda watoto wenu na wake zenu. Wakumbuka mkataba eh? Wakajipiga kwamba ya Rasulullah, tuko tayari kwa hilo. Ndio maana akahama akaenda kule, na yeye akasema la yu'minu ahadukum, hawezi kuwa na imani mmoja wenu hata akuna mpaka niwe mimi ahabba ilaihi, ndiyo napendeza kwake, min nafsihi wa walidaihi wa nasi ajma'in, kuliko anavyojipenda mwenyewe na kuliko anavyowapenda wanawe na watu wote na wazazi wake pia. Mimi niwe namba moja kwake, ndio utakuwa wewe una imani nzuri. Sawa jamani eh? Kwa hiyo nasema alipohisi Isa minhum israr, kupitia watu wake kushikilia ala alkufri, kushikilia kufuru, kala mukhatiban bani Israil, akasema akiwahutubia Waisraeli, man yansuruni fi da'wa, nani atakayenisaidia mimi katika da'wa ila Allah, ya kulingania watu katika kuwapeleka kwa Allah. Qala al-asfiyau, wakasema wale wateule, min atba'ihi, miongoni mwa wafuasi wake, wakasema nahnu ansaru dinullah, sisi ni watetezi wa dini ya Allah, tuko tayari. Amanna billahi, tumemkubali Allah, wattabanaka, na tunakufata na wewe. Washhad, shuhudia ya Isa wa Isa, bi anna, kwamba sisi munqaduna lillah, tunamfata Allah, tena bitauhidihi wa taatihi, tunamfata kwa kumpwekesha na kumtii. Falamma alima Isa, wakati alipojua Isa min alayhi salam, rehema na amani juu yake, minhumul israr, kutoka kwa watu wake ushikiliaji ala alkufri, wa kushikilia kufuru. Kala mukhatiban bani Israil, akasema akiwahutubia wa Israil, man yansuruni fi da'wa, nani atanisaidia mimi katika kazi ya da'wa ila Allah, ya kuwalingania watu kwa Allah.
Qala al-asfiyau, wakasema wale wateule aliyewateua, min atba'ihi, miongoni mwa wafuasi wake, kasema nahnu ansaru dinillah, sisi ni watetezi wa dini ya Allah. Amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, wattabanaka, na tumekufata wewe. Washhad, shuhudia, bi ya Isa wa Isa, bi anna munkaduna lillahi, kwamba sisi tunamfata Allah, bitauhidihi wa taatihi, kwa kumpwekesha na kumtii. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, sharaful kitaba, aya zinaonyesha utukufu wa kuandika, uandishi. Sharaful kitaba, utukufu wa uandishi, wal khati, na khati, wa ulu manzilatuhuma, na utukufu wa daraja zake vitu viwili hivyo. Haithu bada Allahu taala, inaonyesha hivyo pale alipoanza Allah mtukufu, bidhikrihima, kuyataja mawili hayo, kabla ghairihima, kabla ya mengine. Wayuallimuhu alkitaba, tupo, walhikma, alafu ndo akaja sijui wataurata walinjili. Hii inaonyesha utukufu wa alkitaba, wa uandishi, walkhati na khati, wa ulu manzilatuhuma, na kuonyesha utukufu wa daraja ya hizo mambo mawili. Haithu bada Allahu taala, pale alipoanza Allah bidhikrihima, kutaja mawili hayo, kabla ghairihima, kabla ya mengineyo. Pili, min sunanillahi taala, miongoni mwa utaratibu wa Allah mtukufu, an yuayida rusulahu, Allah utaratibu wake husapoti mitume yake, huyapa nguvu mitume yake. Bil ayati, anawapa nguvu kwa kuwapa dalili, miujiza, adala, yenye kufahamisha, ala sidqihim, juu ya ukweli wao. Mimma, tena alama hizo na miujiza hiyo inakuwa mimma, ni katika mambo ambayo la yakdiru alaihi albashar, hawezi mwanadamu yote kuyafanya, ndio anawapa. Lakini mwisho kabisa, jaa Isa alayhi salam, amekuja Nabii Isa alayhi salam bitakhfifi, kuja kuwafanyia takhfifu ala bani Israil, kwa wana wa Yakubu, fima shuddida alaihim, katika yale ambayo walitiliwa mkazo kwao, maana walikuwa wakorofi, Allah akawakazia kazia. Tuko pamoja eh? Hata huku tulipita, walipoambiwa chinjeni ng'ombe wakajifanya wakaidi, kila walipokuwa kitia swali wakatiliwa tashdidi. Ng'ombe gani huyo ambao mwisho wakaishia bwana awe manjano? Wewe ushawahi kumuona toka uzaliwa? Mimi sijamuona mwenzako. Kwa hiyo zile tashdidi ambazo baadhi walizotiliwa, Isa alikuja kuwaondoshia baadhi yake. Ala bani Israila fima shuddida alaihim fi baadhi sharai Taurati, katika baadhi ya sheria ya Taurati alikuja kuwafanyia takhfifu. Wa fi hadha, na katika hili dalalatun, linaonyesha dalili ala uqu'i nusakhi au naskhi, inaonyesha dalili kwamba kulipatikana mambo ya nasikhi, kufutwa baadhi ya nini ya sheria, baina sharai, kati ya sheria zilizokuwepo ziko ambazo zilikuja kunasikhiwa. Nabii Isa alikuja kunasikhi baadhi ya sheria. Jaa Isa alayhi salam, amekuja Nabii Isa alayhi salam bitakhfifi, kuja kufanya takhfifu ala bani Israila, kwa wana wa Israeli, fima shuddida alaihim, katika yale waliotiliwa ugumu kwao, fi baadhi sharai Taurati, katika baadhi ya sheria za Taurati. Wa fi hadha, na katika hili dalala linafahamisha ala wuqu'i naskhu, ya kwamba kumepatikana mambo ya nasikh na mansukhu baina sharai, kati ya sheria hata hizo zilizopita. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapa.